600 waliotoroka makali ya ukame kaunti za Wajir na Mandera kutua eneo la Modika kaunti ya Garissa. Takwimu za shirika la Msalaba Mwekundu zinaonyesha hali ya tahadhari baada ya mifugo wengi kufa. Hamza Yusuf anaarifu kutoka kaunti ya Garissa.
Diis Dubu mwenye umri wa miaka 60 ni mmoja ya watu 600 waliotoroka hali mbaya ya kiangazi eneo la Eldas, kaunti ya Wajir hadi Garissa, na tayari amepoteza mifugo kama mbuzi, ng'ombe na hata ngamia. Changamoto zinazopitia familia hii ni kama magonjwa, ambapo kwa sasa mtoto wake wa mwisho anaugua na Dubu hana fedha ya kumpeleka hospitali.
14 ruux caruur aan leh.
Nilikuwa na watoto 14. Hadi sasa sina uhakika watoto wanane wako wapi kwa sababu niliwaacha kijijini. Niliona kubeba watoto ni mzigo mkubwa kwa sababu hata mimi sijakula.
Ayaanba jirin oo bani aadan oo meeshaan joogan jirin.
Kando yake ni Halima Adhin, anajihisi dhaifu na hana uhakika iwapo ni uchovu kwa kuwa alitembea kilomita 500, umbali uliowachukua takriban siku 7 kufika hapa.
Wadnaha itaagma dhacay dibidhib ma aha.
Naumwa na mifupa, mgongo na pia nahisi kizunguzungu.
Bishaan say u imaaday, bishaan teedi kalaan imaaday, waa lii caawi, raashin waa liisii, laakiin biyihii waxaan ka qashaan wey, waxaan dabka la saaraana waa ii soo ureen.
Ningepata dawa ningeshukuru. Sina fedha za kwenda hospitali.
70 waa jiraa.
Nina miaka 70 na sijawahi kushuhudia hali kama hii.
Abaar noocaan ah oo geel iyo iisin ma arkin, lo' baa looga Ilaahay noo gartay, Ilaahay noo soo dejiyey oo dhanka islaamka noo gar indhaha ma ogi wax sumada loo jirnaa ma jiraan.
Nilikuwa na mbuzi 500, leo hii sina chochote. Nilipewa na Mungu, tena amewachukua, na bado sijakata tamaa. Mungu atutoe kwenye hali hii.
Hizi ndizo baadhi za taarifa unazokumbana nazo katika sehemu hii ya Modika, kaunti ya Garissa. Kila mmoja ana taarifa ya kuhuzunisha, na si eneo la Modika pekee, bali pia maeneo ya Lagdera na Mbalambala yanadaiwa kuathirika zaidi.
To go to the most affected.
Na hii leo gavana wa Garissa Nadhif Jama amezindua mradi wa kupeana msaada wa chakula na madawa kwa wakimbizi hao wa ndani na pia wakazi wa Lagdera na Balambala.
We are now about to lose human lives. We have already lost enough livestock lives. It's now human lives are at risk.
Aidha, amemwomba Rais William Ruto kuzuru eneo la Garissa ili kujionea taabu anazopitia wakazi,
Kwa hivyo mimi ningependa the attention of Garissa as an example of the situation of the ASAL counties. Bwana President, tunakuomba utufikie hapa ili ujue hali yetu na pia watu globally wajue the situation of the ASAL counties of Kenya.
huku mkurupuko wa maradhi ya kipindupindu ukiangamiza watu 12 katika eneo hili. Wanaokodolea macho zaidi ni wakimbizi hao wa ndani kutoka kaunti ya Wajir na Mandera. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.